Hope you good, mchongo wa nguvu. Mimi natoka Idani, the Ghost presenter of Vikuu Tanzania, all the way kutoka Mkuyuni, shede kabisa Chake Chake, sehemu ambapo inafanyika ile fainali ya Donata Cup kwa hapo mwaka 2023.
Mpira ule Jumapili Seseme anakubali sio anayefanya, anakitaka kibao vipindi vya michezo vya michezo vinapatikana Mizabushi Eseme kwa uchambuzi wa michezo uliokwenda kina, kipindi Mizabushi Eseme viwanja mkubwa mzuri kwa kila wilaya.
Kumekuwa kuna performance za kizazi sana, wasanii wa Nyamwezi wameperform pale, tumeshuhudia watu mbalimbali wamefika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia hii fainali, na tuko na Struggle Boy, jamaa ambaye ameperform performance yake.
Haya, mpira ni wa kurusha kule, Tobi anakwenda kurusha mpira ule, arusha haraka kule, gonga ndefu kule, namna gani kule, Eliudi
Of course, kati ya wasanii ambao wameperform fresh, naweza nikasema jamaa anaweza kuwa kama namba moja hivi fulani. Ni aje bro?
Safe kama kawa bro.
anakwenda Eliudi, gonga ndefu kule sasa.
Misha vipi?
Good.
Kozi mguu namna gani
Harakati,
Fresh tunapambana.
kumalizia, anao namna gani kule.
umefanya performance moja ya kizazi sana pale. Vitu gani vitatu ambavyo ulizingatia wakati
Yeah.
Geoffrey
unapanda stejini?
Kikubwa ni kujiamini na kuzingatia kwamba niko wapi, na kwa sababu kuna viongozi wakubwa wa bunge na nini, kwa hiyo haikutakiwa nifanye mbaya, ndio maana nimeua kama hivyo.
anazunguka na tatu hapa, safi na kiwanja katika uwanja huu. Mzungumzeni Geoffrey mchambuzi wangu vijana.
Yeah.
Kwenye performance yako nimeshuhudia pale umeanza na zile track za zamani then ukaja hizi track za sasa.
Asante sana mheshimiwa Geoffrey kwa yake hii.
Kitu gani ambacho kilikufanya ukaanza na zile track za zamani afu ukaja na track za sasa hivi?
Huyu ni mzee wa shughuli huyu.
Kwa sababu unajua nimekutana na watu wapya na then watu wengi kama mashabiki, kwa hiyo lazima wasikie nilikotoka na mpaka sasa nilipofikia, kwa ladha ambazo nimeplay, uliona kabisa nimeanza mbali na nimekuja track za sasa hivi, ndio maana.
Bila shaka hata akijitokeza mwingine anakuja yake. Tena kwa kule namna gani kule. Sasa gonga namna gani kule, namna gani hatari huku. Sabini sasa anagonga ndefu kule, hatari huku namna gani kule.
In short, umependeza
Yeah.
Tuona kwa nini
sana.
Yeah, shukran sana bro.
huku na mkamba huku. Bado kwenda
Unyama sana.
Yeah, wewe mwenyewe umeua
Mimi
namna gani kule.
Kinyamwezi.
Refa anasema mpira
nataka niku drip check.
Yeah.
ule ni wa kurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Wafalme.
Hapa juu tuna pameendaje hapa?
Sabini anakwenda kurusha mpira ule.
Hapa bana kawaida sana kama unavyojua dulagi.
Anaruka huko namna gani kule. Bado anao Sabini.
Dulagi hizi kwenye shop hizi za kawaida special nini unakuta kama 30K tu.
Gonga ndefu huko kule namna gani ndefu. Haya, weka mpira hatari namna gani kule. Refa anasema mpira ni madhambi ndio
Yeah.
Oh.
Yeah.
kapigwa kweli kweli katika lango la timu hii ya vijana wa Nyamwezi.
Hapa naona ubaridi huu.
Anakwenda katika ule huyu.
Hii kawaida kama unavyoona watu wanapoa sana artist this time na vitu vya Kinyamwezi kama hivi.
Bila shaka ni John Juma mpira jezi nambari 1 mgongoni anakwenda kurusha mpira ule. Haraka haraka Zuberi.
Hapa kama 20K tu jina. Yeah, OG
20K.
Anakwenda kule gonga mimba huku.
20K yeah.
Tuje hapa kwenye jeans coat.
Hatari huku namna gani kule.
Hapa bana Vunja Bei Store hapa tuseme kwa tawi la Kimwanza Mwanza hapa unapata kama OG kama hii hapa ambayo iko fresh kabisa imevia kama hivi.
Bado anao Sabini. Gonga huku namna gani? Christopher anaweka mpira bila kurusha. Haya, anakubali gonga mpira kule namna gani kule Sabini.
Hiyo unapata kama 50K. Yeah, hivyo.
Oh, tuje hapa kwenye t-shirt fulani hivi.
Mzungumziaji mchambuzi kwani ni timu ya nani hapa?
Hii hapa kitu fulani hivi special nakipata kama kwa 30K tu fresh. Yeah, hivyo.
Oh, chini hapa
Chini ukiangalia nimekula hii hapa hii, wanajua siku hizi wanaita bwanga bwanga.
bwanga fulani hivi.
Bana ili hapa bana unalipata tu kwa 35K.
Asante sana mchambuzi wangu.
Yeah, hivyo yani.
Kwa kuweza kulitambulia
Hapa chini nimepiga kama
Oh.
hapa.
unavyoona ni brand Gucci fulani hivi.
Bila shaka hiyo ndio raha ya kuwa na Mizabushi FM.
Zinatambulika nadhani kwa gharama za sasa hivi kama 30 vitu kama hivyo OG.
Ina wachambuzi mahiri kweli kweli.
Yeah.
Oh. Tuje tuzungumzie kwenye project zako.
Hivyo.
Kweli kweli hiyo.
Yeah.
Haya, rusha mpira huku mbele huku namna gani kule.
Project ambazo ziko mbele baada ya kutoa project mwaka huu umekuja na project ambazo of course zimepokelewa vizuri na
Bora anatakiwa Toba huku. Bado mtaka kule mpira ule.
Yeah, of course.
mashabiki.
Anakwenda kule gol
Yeah.
Tutegemee project gani mbele?
kule.
Bana, project ambayo iko sasa hivi nadhani tarehe 25 ni project ambayo niko na Mobimba Brother K ambayo nimefanya naye.
Kona ile. Inakuwa ni kona ile, ilikuwa imepigwa mkwaju namna gani ile. Jezi namba 6 mgongoni, bila shaka ni Sitaki yule.
Project ishamalizika, iko full package, video tayari tushashoot liko ndani, linasubiria tarehe tu.
Ilipigwa kombora moja maridadi kabisa huku.
Kwa hiyo shabiki zangu wakae wakisubiri kwamba tarehe 25 nina Chelo Mbanga, niko na Brother K Mobimba tajiri wa Kigoma.
Mpira mrefu kule, hatari kule, namna gani kamata bwana mlango vizuri bila shaka.
Bana, shughuli ni kubwa na naomba support kwamba muda ambao naiachia shabiki zangu nadhani wataenjoy muziki mzuri kutoka kwangu mimi.
Maridadi kabisa kule. Mlinda mlango Eliudi huyu anakamata kwa uzuri kabisa hapa. Na msikilizaji wangu agusa gusa endelea kutufuatilia.
Watu ambao wanakuangalia kwa mara ya kwanza wakitaka kupata kule kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
Endelea kutufuatilia maana tuko live kabisa kupitia viwanja vya Karonga.
Bana, mimi ukipita kwenye platform, ukiingia YouTube napatikana kama Struggle Boy Official, ukija Instagram napatikana kama Struggle Boy TZ, ukija wapi TikTok kule Struggle Boy Official, ukienda Boomplay Struggle Boy Official, Audiomack Struggle Boy Official, Shazam Struggle Boy Official, Deezer iTunes hivyo Struggle Boy Official, kote hivyo.
Uwanja wenye uwezo wa kubeba watu takriban 1800, uwanja wa kisasa kabisa, uwanja unang'aa, uwanja unameremeta kweli kweli. Fainali za chetu zinachezeka. Kumbuka hii ni Donata Cup. Tunapewa heshima ya nguvu na Mheshimiwa Donata ambaye ni diwani wa kata Mkuyuni.
Yeah.
Tuzungumzie kitu kimoja.
Kuna viongozi
Sasa hivi
Yeah.
mbalimbali wa chama na serikali wako hapa.
kumekuwa kuna trend kubwa ya wasanii wengi anavyotaka kurelease ngoma.
Naona Mheshimiwa Mkula, balozi huyu wa Mjomba Magufuli yupo hapa anafanya Mizabushi FM, anatuzungumzia ujumbe, anasema vijana tuko kazi.
Sasa hivi amwachii sana official audio, mnaachia lyrics video, mnakuwa mmemaliza. Kwa nini sasa hivi inafanyika hiyo sana?
Asante sana Mkula.
Hiyo inaleta attention kwa msikilizaji au mtazamaji, kwa sababu kuna mtu anataka kuona kilichoimbwa, inamsaidia pia aone kwamba umetamka kipi na umemaanisha kipi, lakini ni issue kama attention.
Nimepata ujumbe wako, meseji yako nimeiona mzee wangu, Mungu akubariki sana Mkula. Asante sana. Tuma meseji yako labda maswali na nimeusoma ujumbe wako.
Na vile vile kama unavyojua muziki wa sasa hivi ni biashara, na biashara kama biashara, ndio maana mtu ataanza kuachia official audio, auze audio.
Huyu anaitwa nani? Msoro yuko na Christopher pamoja na bodaboda wanapatikana pande za Chakechake, anasema ameshanitumia ujumbe wake, anasema Mizabushi FM ni moto kuotea mbali.
Ni makusudi yake kwamba kuachia lyrics video ni kwamba akusudie kuuza kwanza lyrics video and then aje official video, kwa maana nzima aje kuuza pia video.
Lazima iwe moto kwa sababu Mizabushi FM ni hatari.
Kwa hiyo ina maana kama akiachia audio basi amekusudia kuuza audio tu.
Bila shaka ngoma kule
Akija kuachia lyrics video basi auze lyrics video and then kama unavyojua ni biashara pia.
mpira anakwenda anakwenda message hapa. Ilitokea hapo sitofahamu ama ilikuwa ni kidogo tu tangazo
Yeah.
Ukiwa unataka kuachia ngoma, vitu gani vitatu ambavyo waga unazingatia?
kutoka hapa. Gonga ndefu kule, sasa hapa.
Umesema tarehe 25 una project yako mpya.
Sabini sasa anachukua mpira ule.
Vitu gani vitatu ambavyo waga unazingatia kabla hujarelease ngoma?
Anagonga ndefu huku sasa. Haya kule gonga ndefu kule, Luka mzima mzima ile.
Kabla sijarelease, ina maana kwanza taangalia watazamaji washabiki zangu wao wamekusudia kupata kitu kipi, radha gani ambao wanahitaji, umeona.
Inakuwa ni ngumu ile. Jezi namba 1 mgongoni yule.
wamekusudia kupata surprise gani, umeona?
Anakamata kwa uzuri kabisa hapa golikipa huyo mlinda mlango.
Na vile vile lazima taangalia kwamba attention ya soko pia, umeona aina gani ya mziki.
Bila shaka amepita gonga ndefu huku sasa. Tisha kule namna gani kule?
Kwa hiyo ninavyoseti tarehe kwamba niachie tarehe fulani, najua kwamba nimeachia tarehe ambayo haitakuwa na jam ya pingamizi kwamba ametoa wasanii wengi na nini, kwa sababu sasa hivi unajua msanii ni biashara, muziki ni biashara.
Gonga ndefu huku. Hatari huku. Bado nao kuna namna gani kule bado namna gani kule tena. Kuna madhambi yametokea hapa. Bila shaka kuna madhambi yametokea hapa. Mpira unaweza kupigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Modern.
Kwa hiyo nitakusudia kuachia kwa gepu kwamba tarehe fulani nitatoa.
Nyuma ya mpira ni nani? Isaac anakwenda nyuma ya mpira nadhani ndo dakika 10 ile.
Kikubwa pia ni bajeti, kwa sababu unapotoa ngoma lazima pia uwe na mtaji ya kupush na kitu kama hicho.
Jezi namba 5 mgongoni. Low kick kwa uzuri kabisa hapa.
Kwa hiyo tazingatia push cha kwamba niwe na bajeti ya kutosha na pesa ambayo itaweza kusukuma video kama ni video au audio.
1 2 3 Isaac. Gonga ndefu huku namna gani kule? Kwenda juu kuna namna gani?
Kuna interview like this na exclusive vitu kama hivyo, media vitu kama hivyo.
Mchambuzi wangu JR, unaionaje mechi mpaka dakika zilizobaki sasa hivi?
Kwa lazima nikusudie kwamba kama mziki ni biashara, takusudia katika nini hints za kibiashara, nikusudie hivyo.
Oh, Struggle Boy support waga anaipataje kwenye project zake?
Bana, mimi support yangu cha kwanza ni washukuru wazazi wangu. Wazazi wangu ni watu ambao kwanza wana support kubwa kwanza katika kipaji changu. Babangu mzazi, mamangu ni watu ambao wananipigania mimi binafsi. Na support nyingine ni kupitia familia baki ambazo nakutana nao kila leo. Bana, watu ambao nafanya nao kazi, madirector, maproducer, wamekuwa familia kuhakikisha kazi zangu zinafanyika on time na zinakuwa nzuri zaidi katika kurelease na kuachia.
Asante sana mchambuzi wangu, asante sana kwa kuweza kutuchambulia, anasema inavyoonekana moto singekamaliza shughuli hapa.
Lakini support kubwa ambayo kwamba Struggle Boy anaachia kitu, anaachia kazi, yote ipo juu ya wazazi wangu.
Moto singekamaliza shughuli hapa inavyoonekana. Mimi naamini mpira unaenda vizuri, huwezi kujua kitakachotokea.
Wazazi wangu ndio marefali wakubwa ambao wanani-inspire mimi kufanya muziki.
Tuma message kadri unakwenda hewani kwenda kusoma ujumbe wako.
Oh, shout out kwa watu watatu ambao wanakusupport afu wanao sana.
Shout out ya wanangu watatu ambao wananisupport sana.
Tuma message kadri uwezavyo.
Nikianza na babangu mzazi, nikaja mamangu mzazi, basi nitakuja director wangu ambaye ananisupport pia vizuri, Hame Maleo Wazia.
Haya, asante sana. Huyu anaitwa nani? Anatumia message hapa, anasema anaitwa Samuel Ali.
Shukrani zifike kwake kwa sababu ni mtu ambaye anapush pia game langu kwa namna moja au nyingine for support kama hivyo.
Huyu anapatikana pande za Kagongwa Kahama. Anasema anafuatilia kupitia FM yuko na
Yeah.
Tarehe 25 tunakuja na audio, tunakuja na video.
Nyonga hapa.
No, tunakuja na mbanga video bana, chupa lishakaa liko ndani linasukumwa tu tarehe 25 mbam, watu wanalidaka kama hivyo.
Anasema yuko live kusikiliza michuano hii ya Donato Cup. Anasema Nyonga amebariki mtangazaji hapa.
Yeah.
Eh bana,
Anapigia asante sana kwa
Niko na Brother K Mobimba ndani, tumetisha ile kizazi hivyo.
unyamwezi.
Yeah.
Unyamwezi sana mwanangu.
Bana, shukrani sana bro.
Haina noma.
Pamoja sana.
Eh bana, tulikuwa na Struggle Boy Official, ametupa ma exclusive ma interview.
Channel namba 68 8 maeneo yote
Tunaona ametoka kuperform pale, performance yake ilikuwa kali ya kizazi sana. Mimi naitwa Kaidani the Ghost, presenter of Vikuu Tanzania.
Kumbuka tuko na udhamini mnono wa Donato.